Tunaongozwa na vijana wenzetu ambao tumeona ni watu walikuwa kwa broad based government, wakasema sisi hatuwezi enda kwa siasa ya utapeli sababu tunasikia ground ni mbaya. Bwana Spika, wameamua wanakuja kusikiza ground. Wakenya wanalia, Bwana Spika, kuhusu hii serikali ya William Samoei Ruto. Mimi nikiwa mmoja wao ambayo ninakatwa pesa kama mtu ambaye ameajiriwa. Bwana Spika, it's very shameful. Na sana sana hapa ground watu wanasema two term na hawajaajiriwa, hawajui ni nini maana ya kukatwa pesa. Bwana Spika, wewe uko hapa unasema Ruto two term, lakini una kitu inaitwa payslip, hujui ni nini unaongea. Bwana Spika, hebu ajiriwa siku moja ndio ujue kukatwa pesa ni nini, ni ujue kutoshwa ushuru ni nini. Wacha tu kukula miwa hapa na mahindi unasema two term. Bwana Spika,
Order, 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 member, order, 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 member, ukisema ya kwamba watu waache kuja hapo kula mahindi na miwa.
sisi Bwana Spika,
Order, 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 order. Usiseme bwana spika, sema tu member, mwache. Wala, sema member, muache kukula nini na nini, lakini ukisema bwana spika, yes, wanakula.
yes, sijasema waache kukula, nasema hivi Bwana Spika.
Kuna swali, kuna swali, kuna swali.
Oh, asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, swali yangu ni hivi. Mr. Speaker, member mwenye uko floor, I think sio mtu mgeni hapa. Kila mtu anamjua. Na alianza kusupport William Samoei Ruto from 2013. Hadi yeye ndiye alimpigia kura. So, Mr. Speaker, member mwenye ako floor anataka kuconfirmia watu wa Kenya. Oh, ile wakati hakuwa na kazi, lakini saa hii amepata kazi. Sasa anakaa anakata. Kwanza shukuru William Samoei Ruto juu umefanya nini? Umepata kazi.
Bwana Spika, wacha nijibu ndugu yangu kwa haraka haraka. Mimi sikatai, mimi nilipigia William Samoei Ruto kura hapa, na mimi ndo nilikuwa diehard wa Samoei Ruto hapa, na siku hiyo nilikuwa na kazi. Sikiza, nilikuwa na kazi.
Wacha ongee. So member, sasa nikuulize ni thermometer gani umetumia ukapima hawa watu wa two term hawana kazi?
Sinaweza peana example.
Peana example.
Example ni Omoshi hana kazi na anasema tuta. Hajai katwa pesa mahali ajue kukatwa ni nini. Hata huyu ndugu yangu hajui payslip ni nini.
Mgani?
Omoshi anajua payslip ni nini? Omoshi anajua payslip ni nini?
Sasa ona, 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 usipeane mtu mmoja. Wa pili, wa pili, wa pili, yes.
Mtu wa pili, Bwana Spika, Ken Nywele Sauce hajui payslip ni nini, anasema Gachagua kila siku hapa.
Yes, wa pili.
So mimi naambia haya ndugu zangu, sisi watu ambao tuko salaried wenye tunakatwa pesa over 20 million Kenyans, we are very angry na hii serikali ya William Samoei Ruto. That's why tunasema tuna support Kenya One, na Kenya One wanajua siri ya serikali, wanatuambia SHA venye inaibwa. Wewe uko hapa tu unasema tu tamu, hujui pesa yako venye inaibwa. Na mimi bwana, jana nashangaa William Samoei Ruto. Ruto ameanza kuwa kama Gachagua. Saa hii kanisa kila mara ni Nyanza, kanisa ni Nyanza. Wewe Ruto umeanza kuwa kama Gachagua. Bwana Spika, kwani ni Nyanza peke yake iko na kanisa?
Ona, yes, ona, ona, ona.
Spika,
Kuna swali, kuna swali. Kuja ulize agenda hiyo.
Spika huyu ana
Ah, no, kuna swali. Ah, kuna swali.
Umesema kila kitu ni Nyanza.
Yes.
Kisii si Nyanza.
Yes.
Ah, Kisii si Nyanza. Ah, Kisii si Nyanza.
ni Nyanza.
Lazima aseme Matiang'i.
Sasa Bwana Spika,
Kwani Kisii ni Kikuyu?
nikimalizia mimi nasema hivi, William Samoei Ruto, jana umesema eti ulishinda Tiarara, ukashinda Tipim, ukashinda nani? Sasa hao Kenya One walikuwa na huyu Tiarara ukawashinda. Sasa wako na Tiarara, na tutakuambia hivi, Matiang'i sio Tiarara.
Hey,
Matiang'i huwezi shinda. Bwana Spika, mtu mwenye unashinda Kenya hii peke yake ni Raila Amolo Odinga, hiyo peke yake.
Order, order, order.
Hakuna mtu mwingine unaweza shinda kura kama si baba. Hiyo peke yake, Bwana Spika. Na sasa hao Kenya One wamesema baba ameenda huku Broadbase, na wanajua baba venye anaangukanga, wakasema sisi tutakubali kuanguka na baba, afadhali tuende kwa Matiang'i. Hawataki aibu. Sifuna na babu hawataki aibu. Bwana Spika, mimi naambia William Samoei Ruto, timu Matiang'i, timu Kenya One si TPM, si Tiarara, si Raila Amolo Odinga. Wewe umeshinda kuibia baba Raila Amolo Odinga, si Matiang'i. Kura yetu tutachunga hata kama na panga. Bwana Spika, thank you very much.
Ni ngumu hapa Kenya.
Ngojea tu kikundi moja imekuja inapinga serikali, wanaenda huko. Sasa jichanganya. Sisi kitu moja, na hiyo ndio kitu nimeona na opposition, eh? Lakini kitu moja nataka kukumbusha, unajua hapa wa Kenya, mimi nimeona saa hii siasa vile inaenda, na ukiangalia social media kumekuwa na mambo ya watu wengine wa sijui ni kama wako hii Kenya ama wako Kenya gani, wanaleta ukabila sana kwa politics. Wacha kwambie, politics ya ukabila ilishaisha na ile wale wazee ilienda. Politics ya saa hii ni agenda, na tunataka kujua unaleta nini. Hatutaki kujua ukabila yako ni nani. Na kitu moja wacha niwaambie, hii Kenya hata juzi ukiangalia kwa mpira ya Morocco, sisi wa Kenya tunakuanga na agenda yetu vizuri. Juzi tukiwa na agenda yetu ilikuwa Madagascar, tujali hao ni weusi ama weupe. Kama agenda ni Madagascar, tutasupport Morocco. Sisi wa Kenya tuko hivyo saa hii, na sababu ya hiyo, wacha niwaambie, Kenya sisi ni land of nini, diversity, na diversity yetu inatudescribe saa hii. Sisi tuko na kabila wengi, na saa hii ukiangalia Kenya, ukiangalia vizuri, unajua kuna watu sijui wanaishi Kenya gani. Kama wewe umekaa na Wakenya wa kawaida, Kenya saa hii iko na diversity ile, tuko na nini, watu wana intermarry mbaya, watu wana intermarry, na hiyo ndio inatufanya sisi tukue different kwa Kenya na agenda yetu. Na kitu ingine sisi, wacha tuongee ndio tu.
Order, order, order. Unataka swali?
Yes, sir. Yes, Mr. Speaker.
Yes, swali gani?
Mr. Speaker, swali yangu is very direct.
Yes.
Member on the floor anasema Wakenya saa hii wanaenda mali sana. Nataka nipe mfano ama niambie ama nionyeshe Mluya ameoa Oria.
Yaani wewe hujui.
Na ujibu hiyo swali, ujibu hiyo.
Order, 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 order.
Asante sana, asante sana kwa member,
Order, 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 order.
Kama yuko atuambie.
Order.
asante sana kwa member amesimama hapa.
Order, si ujibiwe mlio mwenye ameoa Oria. Mlio usikie jibu.
Asante sana, asante sana kwa member amesimama hapa na ameniuliza maswali mzuri sana kuniambia ati kama iko Mwaria ameolewa na Mluya. Si ameuliza hivyo?
Yes.
Na mimi nataka kumjibu kuna tofauti ya dini na dini na kabila. Kweli uongo? Wasomali wengi ni Waislamu, eh? Ni Waislamu na Uislamu pia iko na sheria yake, si ndio? Lakini ule Mluya Mwislamu, kwa taarifa yako, wameoana wengi sana, wameoa Wasomali, wako Busia, Mumias, wameintermarry na kama na wacha nimalize.
Mumia.